Imebadilika sasa, yamekuwa mazao ya kibiashara. Tumekuwa exporter wakubwa wa mazao yetu ya aina mbalimbali, na hata yale mazao yaliyopita katika mfumo wa stakabadhi ghalani msimu huu ulioisha unatuonyesha kwamba jinsi gani trend imebadilika. Yale mazao ya stakabadhi ghalani yamehama kutoka wastani wa tani 405,000 sasa imefika tani 800,000, ambao zaidi ya shilingi trilioni 2.9 ziliweza kukusanywa na wananchi mbalimbali. Ni nchi chache zinaweza kuweka resources, rasilimali fedha kutengeneza miundombinu. Leo hii katika biashara hata ya Afrika, biashara ya utalii, utalii wa matibabu. Leo ikaangalia investment kubwa iliyotengenezwa katika upande wa matibabu, ujenzi wa hospitali za kanda, ujenzi wa hospitali za rufaa, kuimarisha hospitali za wilaya. Nenda katika vituo vya afya na zahanati. Ni mara chache kuona nchi inafanya uwekezaji huu mkubwa. Nchi yetu manake sasa hivi, manake sasa inaenda katika program ya utalii wa kibiashara. Nchi mbalimbali, wananchi wa nchi mbalimbali sasa wanaanza kuja Afrika. Nenda Komoro, nenda maeneo mbalimbali, wanakuja JKCI na maeneo mengine kupata huduma za utalii. Ni kazi kubwa ya uwekezaji. Haya yote yanataka lazima tuilinde nchi yetu na tuipende nchi yetu. Niwaombe ndugu zangu, ajenda ya usalama na amani ni jambo la msingi, na hili niwaombe nyie kina mama, wakati wowote machafuko yanapotokea, wanaoathirika zaidi kina mama na watoto kwa kiwango kikubwa. Na nyie kina mama na huruma, utakuta mama wakati mwingine ana huruma, anakimbia, angalia sehemu zingine, amebeba mtoto, ana mzigo kichwani, hawezi kumwacha mtoto wake. Tuna kila sababu kuendelea kuiomba nchi yetu iwe na amani. Tusikubali hata kidogo mtu anataka kudondosha tone lolote la Afrika inaleta waves, tusikubali. Tuhakikishe sisi kina mama tunakuwa mstari wa mbele kuipenda nchi yetu, kuhakikisha kwamba amani inatunzwa. Tukifanya hivi, manake ndio hii ajenda hii ya leo ya kusaidia kina mama kushiriki katika biashara itaweza kufanyika. Bila amani hakuna biashara. Nataka mfano mzuri, nenda ile Syria mwanzo. Syria ile ya mwanzo, angalia Syria iliyopita katika kipindi cha karibuni kwa sababu ya kukosa amani. Nenda nchi ya Libya ambao watu walikuwa wanajengewa majengo ya kuishi, vijana waliomaliza vyuo wanapata mishahara, vijana wanaotaka kuoa wanafanya wanaozeshwa kwa fedha za serikali. Leo nenda kaiangalia Libya hiyo, watu wanakuwa mpaka watumwa katika nchi. Bila kuyaona haya kwa upana wake, naomba niwaambie kina mama ambao mnatengeneza jumuiya hii, hatuwezi kupata matokeo. Alafu ile iliyoleta ofisini sasa hivi leo yeye ni mwanamke, idara hii ilikuwa inaongozwa na mwanaume, akasema leo haendi mwanamke, anaenda mwanamke pia. Makofi kwa mama. Nashukuru sana wale wote UN Women, nashukuru sana Trademark Africa, hongereni sana. Tunafanya tuisonga mbele, nchi yetu inapata mafanikio. Tushikamane, tusonge mbele kwa manufaa mapana ya nchi yetu. Wekeni ushirikiano kwa pamoja. Taasisi zingine za kimaendeleo tunapotaka kuongeza juhudi katika hili tuongeze katika Tanzania Women Chamber of Commerce. Itaisaidia sana nchi yetu kwa sababu wao ndio wameshika moyo wa utulivu wa nchi yetu. Mwanamke akipata amani, nchi imefanya imetulia. Mwanamke akitulia, mambo yote yafanye. Kwenye mwanamke kuna siri nzito. Mwanamke na ujanja wako wote, mimi hapa waziri, ukichanganywa kuja hapa siku unaanza kuanzia moja unakuja mwisho, alafu unajua umekosea, unaanza tena unarudi katikati. Wana mama mna nguvu kubwa. Yaani nyinyi mkiamua mkorofishe kidogo hapa, mtaona watu hapa wanatembea amevaa koti alafu ukiuliza kutoka juu ya koti chini kuna nini? Hana kitu, anatembea mtaani. Amechanganyikiwa. Naomba niwaambie nguvu yenu hiyo. Tupate utulivu nchi yetu, lazima kina mama watulie, wasome. Tutasomesha watoto wetu vizuri na nyumba zitatulia endapo kina mama watakuwa na uchumi mzuri, taifa letu litasonga mbele. Niwashukuru wafanyabiashara wote waliokuja katika mkutano huu wote, na niwashukuru wana maonyesho. Tusonge mbele, tushirikiane kwa pamoja. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, wabariki kina mama wa Tanzania, mbariki Daktari Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naomba makofi mengi kwa mgeni wetu rasmi. Naomba tubaki tumesimama hivyo hivyo. Niombe meza kuu tuambatane na mgeni rasmi kwenye uzinduzi huu.
Atakapobonyeza laptop ile tutaona kile anachokizindua kwenye screen yetu, na baada ya hiyo video kumaliza kuplay anachokizindua, ndipo wote tutashangilia. Tuko tayari? Haya, mheshimiwa, bonyeza sasa. Tuhesabu 5, 6, 7, 8, 9. Naomba tupige makofi mengi sana. Ni rasmi sasa, tumezindua. Tunashukuru sana mheshimiwa mgeni rasmi. Ni kuombe, naomba tumpige tena mgeni rasmi makofi. Napokuomba urejee sasa kwenye kiti chako ili niweze kumleta Bi Mwilongo ambaye ni makamu rais.
Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, wabariki kina mama wa Tanzania, mbariki Daktari Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naomba makofi mengi kwa mgeni wetu rasmi. Naomba tubaki tumesimama hivyo hivyo. Niombe meza kuu tuambatane na mgeni rasmi kwenye uzinduzi huu. Asante. Naomba tusikilizane kidogo. Asante DJ. Kitakachofanyika sasa hivi ni kwamba mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Suleiman Said Jafo atabonyeza laptop ile, na atakapobonyeza laptop ile tutaona kile anachokizindua kwenye screen yetu, na baada ya hiyo video kumaliza kuplay anachokizindua, ndipo wote tutashangilia. Tuko tayari? Haya, mheshimiwa, bonyeza sasa. Tuhesabu 5, 6, 7, 8, 9. Naomba tupige makofi mengi sana. Ni rasmi sasa, tumezindua. Tunashukuru sana mheshimiwa mgeni rasmi. Ni kuombe, naomba tumpige tena mgeni rasmi makofi. Napokuomba urejee sasa kwenye kiti chako ili niweze kumleta Bi Mwilongo ambaye ni makamu rais.
Viongozi wetu kwa kazi kubwa ambayo wameweza kuifanya kuweza kufikia malengo yetu. Tunawashukuru sana. Tunawashukuru sana Trademark Africa kwa kutusapoti wanawake kwa nguvu kubwa. Tunaendelea kutegemea, mtaendelea kuwa nasi zaidi na zaidi. Asanteni. Pia shukrani za pekee kwa UN Women kwa kutusapoti na kuwa pamoja nasi. Asanteni sana. Asanteni sana kina mama wote na wote ambao mmeweza kupata muda wenu kuweza kuhudhuria, wafadhili mbalimbali, wafanyakazi wa serikali na watendaji mbalimbali. Asanteni sana kwa kuwa pamoja nasi. Ninaamini wote tumesikia kwa pamoja yote aliyosema mgeni rasmi. Hivyo ni vema tuyafuatilie na tuyashikilie. Hasa ametuhimiza tuwe na upendo. Katika upendo hakuna kinachopungua, hata katika neno la Mungu.
Tusogee, kuna nafasi bado nyingi tu, wote tupate nafasi hii. Usisimame nyuma ya mwenzako ili uweze kuonekana vizuri kabisa.
Nilikuwa na kazi, tunaona maandalizi ya huku, nisamee mama yangu.
Mmependeza, imempendeza mgeni rasmi wote wote wote. Tumejazana pale kama watu 8. Twende sokoni Afrika. TWCC.
Twende sokoni Afrika.
TWCC.
Twende sokoni Afrika.
Asante sana. Kuna meza ile pale nyuma. Twende sokoni Afrika. TWCC.
Twende sokoni Afrika.
TWCC.
Twende sokoni Afrika.
Asante sana. Kuna meza ile pale nyuma.
Kama ni labda ni bill of lading au labda unanunua nchi za jirani au consignment note, utasema na utaweka kopi yako ya invoice pale, Unaombea. Kwa hiyo ni fursa, tusikazane kununua vitu ambavyo, kwa sababu ukinunua hapa hapa soko la Kariakoo mtu alishalipia import duty. Nazungumzia umeshaamua kuwa mkubwa, unahitaji, unataka kuziingiza, kuna hiyo fursa. Import duty inasamehewa, lakini it is upon request. If you don't, nani wazungu wenzetu wanasema if you ask for nothing, nothing. Hizo ni fursa. Sasa kama hujaitumia wewe, umependa mwenyewe kwenda Kariakoo ukanunua zile zilizoshaingizwa kwa ushuru, ina maana gharama yako upande wa packing kidogo itakuwa tofauti na ambaye ameingiza mwenyewe. So kuna hiyo fursa. Nimeona niseme, nimekutana na wadau muhimu hapa, ni kitu cha kunote. Nawashukuru sana jamani, asanteni.
Mbalimbali. Ni nchi chache zinaweka kuweka resources, rasilimali fedha kutengeneza miundombinu. Leo hii katika biashara hata ya Afrika, biashara ya utalii, utalii wa matibabu. Leo ikaangalia investment kubwa iliyotengenezwa katika upande wa matibabu, ujenzi wa hospitali za kanda, ujenzi wa hospitali za rufaa, kuimarisha hospitali za wilaya. Nenda kaangalia vituo vya afya na zahanati. Ni mara chache kuona nchi inafanya uwekezaji huu mkubwa. Nchi yetu manake sasa hivi, manake sasa inaenda katika program ya utalii wa kibiashara. Nchi mbalimbali, wananchi wa nchi mbalimbali sasa wanaanza kuja Afrika. Nenda Komoro, nenda maeneo mbalimbali, wanakuja JKCI na maeneo mengine kupata huduma za matibabu. Ni kazi kubwa ya uwekezaji. Haya yote yanataka lazima tuilinde nchi yetu na tuipende nchi yetu. Niwaombe ndugu zangu, ajenda ya usalama na amani ni jambo la msingi, na hili niwaombe nyie kina mama, wakati wowote machafuko yanapotokea, wanaoathirika zaidi kina mama na watoto kwa kiwango kikubwa. Na nyie kina mama na huruma, utakuta mama wakati mwingine ana huruma, anakimbia, angalia sehemu zingine, amebeba mtoto, ana mzigo kichwani, hawezi kumwacha mtoto wake. Tuna kila sababu kuendelea kuiomba nchi yetu iwe na amani. Tusikubali hata kidogo mtu anataka kudondosha tone lolote la Afrika katika waves, tusikubali. Tuhakikishe sisi kina mama tunakuwa mstari wa mbele kuipenda nchi yetu, kuhakikisha kwamba amani inatunzwa. Tukifanya hivi, manake ndio hii ajenda hii ya leo ya kusaidia kina mama kushiriki katika biashara itaweza kufanyika. Bila amani hakuna biashara. Nataka mfano mzuri, nenda ile Syria mwanzo. Syria ile ya mwanzo, angalia Syria iliyopita katika kipindi cha karibuni kwa sababu ya kukosa amani. Nenda nchi ya Libya ambao watu walikuwa wanajengewa majengo ya kuishi, vijana waliomaliza vyuo wanapata mishahara, vijana wanaotaka kuoa wanaozeshwa kwa fedha za serikali. Leo nenda kaiangalia Libya hiyo, watu wanakuwa mpaka watumwa katika nchi. Bila kuyaona haya kwa upana wake, naomba niwaambie kina mama ambao mnatengeneza jumuiya hii, hatuwezi kupata matokeo. Crops imebadilika sasa, yamekuwa mazao ya kibiashara. Tumekuwa exporter wakubwa wa mazao yetu ya aina mbalimbali, na hata yale mazao yaliyopita katika mfumo wa stakabadhi ghalani msimu huu ulioisha unatuonyesha kwamba jinsi gani trend imebadilika. Yale mazao ya stakabadhi ghalani yamehama kutoka wastani wa tani 405,000 sasa imefika tani 800,000, ambao zaidi ya shilingi trilioni 2.9 ziliweza kukusanywa na